Rais aliyekuwepo madarakani alituletea umeme hapa kijijini. Wananchi wengi tukaufuta umeme, tukaweka kwenye nyumba zetu. Lakini alipokuja rais mpya huyu anajiita anaitwa Samia Suluhu Hassan, yeye sasa akaleta matozo mengi. Hata ukilipa ile umeme yako unakatwa pesa eti ni ya kulipia nyumba. Angalia nyumba inayolipiwa kodi na huyu Samia. Hii ndio nyumba zetu, na Samia anatutoza kodi kwa kutumia ile umeme. Sasa wananchi wengi walikuwa wamemshukuru Magufuli kwa kutuletea umeme kijijini. Sasa wameona umeme ni kero, wametoa isoma umeme. Hata mimi nafikiria sijui niweke ama nisiweke, maana ukiweka tu umeme itabidi ulipie tozo. Hii nyumba inatozwa tena kodi, na serikali haijanisaidia hata kujenga hii nyumba. Sasa wanachukua kodi ya nini? Na Rais Samia anataka tumchague tena. Ameleta baisikeli hapa kijijini na wengine wamewaletea mapikipiki kwenye vijiji vingine. Sasa tutasaidikaje? Maji hapa kijijini ni luxury. Hizi ndoo mbili zangu sina maji. Huwezi kumaliza, ma huwezi kunywa maji mengi, unakunywa kidogo. Na hii maji ukiiona ina chumvi, hata ukipika nayo chakula una haja ya kuweka chumvi, maana ni maji ya chumvi. Lakini tunaishi kijijini, wanasiasa wanakuja kutuomba tuwapigie kura na hawajatuletea maendeleo. Sasa mkulima tukilima machungwa yetu, wale mabroka madalali wanakuja kuyanunua kwa bei rahisi, wengine wanapeleka hata nchi za nje, na mkulima anabaki hali yake ni duni sana. Sasa mutatusaidiaje kama serikali? Maana maisha ya kijijini inakuwa ni ngumu. Hata afadhali mungetuletea hizo mashine za kutengeneza juisi, ili machungwa ikitoka kwa wingi isiwe inaharibika au inauzwa kwa bei rahisi na mkulima afaidiki. Mkulima akiuza mazao yake, kile anaweza kupata tu ni kununua kapikipiki kama haka, na haka pia anakaweka ndani, maana pesa ya kuweka petroli ndani yake hakuna. Ataweka petroli, achukue mazao yake apeleke barabarani pale Kabuku, na pale atakutana na madalali watanunua mazao yake kwa bei ya chini. Mkulima anabaki chini, madalali wanaendelea na hawajalima chochote. Serikali nayo inataka tubaki gizani, na hapa ndio mahali kijijini hata hakuna network ya simu, hatuwezi kwenda TikTok. Ndio maana nilipotea, sionekani TikTok na Facebook kwa sababu niko kijijini. Hata redio huku hazisikilizwi kwa sababu hakuna mawimbi ya redio. Wananchi wanajua rais bado ni Nyerere peke yake. Wanasiasa,